Sasa mimi nitasema mambo mawili tu. Zamani tulikuwa tunasema vijana tusilale, lale lale, vijana tusilale, bado mapambano. Naelewa eh? Sasa siku hizi tuseme hivi, vijana tusilale, lale lale, vijana tusilale, tusome sana. Unaelewa eh? Na vijana tusilale, lale lale, vijana tusilale, tujifunze kufikiri. Unaelewa? Sasa nina mkataba hapa yani nimeusoma mara nyingi, nikajiuliza mimi ni mwalimu nafundisha Kiingereza, nimekosea wapi katika maisha yangu kwamba watu wanakwenda kusaini kitu cha aina hii? Yaani mimi nasoma napata shida lakini kuna kifungu cha 4 cha mkataba huu kinazungumza juu ya mawanda, wanaita scope. Sasa pale nilimsikia mwanasheria mmoja eti anasema kwa sababu imetumia will badala ya shall eti ni hoja. Nikapata shida yani kwamba hapa tunakosa nini? Tafakuri tunduizi. Mnaelewa? Tafakuri tunduizi. Wewe ukisoma kikasuku, ukiletewa mkataba ukausoma kikasuku bila kufanya tafakuri tunduizi, utasaini vitu vya ajabu. Sasa hiyo ibara kwenye kifungu cha pili eti inasema ikitokea fursa kwenye bandari zetu hizi tutakwenda kumtaarifu. Yaani eti tutakwenda kumtaarifu Dubai. Hebu wewe fikiria. Yaani baada ya kupata uhuru miaka zaidi ya 60, wewe unakwenda kumtaarifu mtu mwingine juu ya fursa za bandari zako. Wewe kama umejenga baa kwa mfano, umeweka vibanda, no, mnahitaji majiko eh? Majiko yani jiko la pombe nani chakula, si ndio? Sasa wewe umetengeneza sehemu ya watu, huyu aje akaweke kitimoto, huyu aje akaweke kuku. Eti mtu anakuja mmoja akuja kutengeneza kitimoto anakuambia sasa mimi nakupa hela nyingi, ingaje nitakupa baadaye taarifa yenyewe isiandikwe humu kwenye mkataba, lakini sasa hakuna mtu yoyote utakayemleta hapa kwenye sehemu yako hii bila kunitaarifu mimi. Wewe unaweza kufanya hivyo? Labda kama hujasoma Kiingereza vizuri. Kwa hiyo vijana tusilale, lale lale, vijana tusome sana na tujifunze kufanya tafakuri tunduizi. Wangefanya tafakuri tunduizi hii, hata huu mgogoro uliotengenezwa sasa wa watu wanajua kwamba bandari zimesha za Zanzibar zinaendeshwa na shirika jingine na za bara zinaendeshwa na shirika jingine, alafu eti wanaingia mkataba watu ambao wanajua wao hawatoki Tanganyika. Eti ukiwauliza wanasema unataka kuleta ubaguzi. Ubaguzi kwani hawa waliojiondoa kwenye bandari za Zanzibar kuziweka peke yake, kwani hawa walikuwa na ubaguzi? Wewe unaleta uchochezi kwa sababu ukusoma ulichokuwa na sign. Na washukuru sana.
Asante sana, piga makofi mengi kwa babu yetu tafadhali. Asante. Sasa tunaelekea jioni kabisa mwa ratiba yetu, jioni kabisa mwa ratiba yetu. Asante Mzee Hashim, tafadhali dakika 3 tafadhali, dakika 3 tafadhali.
Asante. Asante sana.